Wanapaita Soga Kibaha mkoani Pwani. Hapa ndipo ambapo kambi kubwa ya ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge inapatikana. Ndani ya kambi hii, mtazamaji, kipo kiwanda cha utengenezaji wa mataluma ya zege. Hiki ni kiwanda ambacho kinatengeneza mataluma ya zege. Mataluma hapa katika siku moja yanaweza katengenezwa mataluma zaidi ya 1080. Hivyo basi matarajio ya mradi huu kuweza kukamilika ifikapo Novemba mwaka 2019 ni makubwa zaidi. Mimi ni Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuweze kuungana na Baraza la Taifa la Ujenzi ambalo nalo limekuja kushuhudia ujenzi wa mradi huu. Karibu. Mtazamaji, kiwanda hiki hadi sasa kimekwisha tengeneza zaidi ya mataluma 20,000. Mataluma haya yakishathibitika kukidhi kiwango cha ubora hupelekwa katika eneo la mradi ama site kwa ajili ya upangaji na kisha utandikaji wa reli. Na taluma moja, mtazamaji, lina uzani wa kilogramu 380. Profesa Mayunga Nkunya ni mwenyekiti wa Baraza la Ujenzi la Taifa, akiongozana na wajumbe kutoka baraza hilo. Je, ana maoni gani kuhusu kile alichokiona kwenye mradi huu wa Standard Gauge?
Kwanza tumeridhika, mimi na wajumbe wenzangu wa baraza tumeridhika kwamba kazi inaenda vizuri, inaenda kwa kasi inayotakiwa, inaenda kwa umakini. Wafanyakazi wote wanafanya kazi kwa moyo mkunjufu, kwa kujituma.
Mhandisi Matiko Samson ni mtendaji mkuu baraza hilo la ujenzi la taifa, naye hakusita kuzungumzia kuhusu ujenzi huu wa reli ya kisasa.
Kwa kweli ujenzi wa reli unaendelea vizuri sana. Nadhani TRC wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba huu mradi unatekelezwa kwa viwango na kwa wakati. Na tulipopita kila sehemu tumeona watu wanajua wanachotaka kutengeneza na kwamba wanahakikisha ubora na utekelezaji wa mradi unaenda kutokana na programu ilivyopangwa. Kwa hiyo tumefurahi kwa sababu mradi umetengenezwa kiufundi kweli kweli na programu yenyewe inaonyesha kwamba utengenezaji wa reli hii umefikiria mbali sana. Umefikiria Tanzania ya miaka 50, miaka 100 ijayo.
Mtazamaji, kazi kubwa inayofanyika kutoka kilomita 0 jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro ni utengenezaji wa tuta la reli, huku kazi ya upangaji wa mataluma ikiendelea kwa kasi na utandikaji wa reli umefikia zaidi ya kilomita 10 hadi sasa. Meneja mradi wa ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, Mhandisi Machibya Masanja, anatueleza kwa kina ujenzi unavyokwenda.
Yeah, kama unavyoiona tumepiga hatua kubwa sana katika utandikaji wa reli kuliko ambavyo tulikuwa tunategemea, na mpaka sasa mkandarasi anaenda kama amefika kilomita 10 za utandikaji wa reli, na uzalishaji wa mataruma amefikisha mataruma 20,000 ambao mkandarasi ameweka nguvu kubwa sana kwenye kuzalisha. Kwa hiyo inatuongezea nguvu na kuamini kwamba tutakabidhi mradi wetu kwa wakati, kwa sababu utandikaji wa reli sio kazi kubwa. Kazi kubwa ni ujenzi wa tuta la reli ambalo mkandarasi anapiga hatua na anaendelea na ujenzi wa tuta letu la reli. Kwa hiyo tukimaliza tuta la reli kama ulivyoona, tutaendelea na utandikaji.
Mtazamaji, ndani ya kambi hii ya Soga pia zipo maabara. Maabara hizi zinafanya kazi gani? Doroth Ngoni ni mtaalamu na hapa anatueleza kazi kubwa inayofanyika ndani ya maabara hiyo.
Na hapa tunafanya testi za soil, tunafanya CBR, tunafanya proctor, tunafanya grading, tunafanya hata bag limit, tunafanya sand replacement, pia tunafanya hizo design za concrete, za cement.
Mhandisi Faridi Munir Abdallah ni mtaalamu katika masuala ya upimaji ubora wa taaluma. Anatuambia taratibu za kitaalamu zinazotumika kupima ubora wa taaluma hizo.
Tunachokifanya sasa hivi hapa ni kutest sleeper yetu iweze kuwa attain strength ambayo inahitajika katika standard gauge. Tunachofanya, tunaleta sleeper yetu hapa, tunafanya ni positive bending ambayo tunaibend sleeper yetu ili kuweze kuangalia crack ambayo itatokea katika kilonewton ngapi. Katika crack zetu hapa huwa tunaangalia kwamba iweze kutokea kabla ya kilonewton 100 na yani ikishapita kilonewton 149. Kwa katika kilomita nini kilonewton 149 inatakiwa crack yetu isitokee. Ikishapita hapo, crack ikitokea, tumeshapata requirements zinahitajika kwenye sleepers yetu.
Mtazamaji, kabla ya kumaliza taarifa yetu ya habari, ni kuonesha kitu ambacho ni muhimu sana kwenye taarifa hii, ni pressing machine. Mashine hii ni maalum kwa ajili ya kupima taaluma kabla ya kwenda eneo la mradi ama site. Hapa linapofika linapimwa na kuweza kuangalia, je, limekidhi viwango, na kama halijakidhi linawekwa pembeni.
Na mpango uliopo mtazamaji hivi sasa ni kuhakikisha kabisa kwamba mataluma yapatayo 1500 yanatengenezwa kwa siku kutoka mataluma 1080. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.